Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zanguni katika imani, kwanza wote mnafahamu sehemu ambapo nilipo ni sehemu ambayo ni maarufu zaidi na kila mtu anafahamu, haina haja ya kueleza nipo sehemu gani, kwa sababu kila yule mwenye kuwa na fikra na damu na maji ambayo inatembea katika bodi lake anafahamu ni sehemu gani nilipo. Ndugu zanguni katika imani, hebu tizama hawa wote ambao waliolala hapa. Hawa wote walikuwa ni binadamu kama mimi na wewe. Kama hivyo mimi na wewe tunavyokuwa tukipumua, tunavyokuwa tukizungumza, tunavyokuwa tukisengenya, tunavyokuwa tukiomba, fahamu kuwa na hawa pia walikuwa hivyo hivyo kama sisi. Sasa ndugu yangu Muislamu, kuwaona hawa wote wamelala hapa imekufunza wewe nini? Hawa pia walikuwepo matajiri, walikuwepo mashehe, walikuwepo watu maarufu, walikuwepo watu mbalimbali, lakini leo wapo katika makabira hii. Ukiwaita fulani fulani, hakuna atakaye kuitikia. Hii ni kukuonesha kuwa tufahamu mimi na wewe, ipo siku tutakuwa katika ardhi hii. Sasa ndugu yangu, nataka utengeneze athari. Athari ni ipi? Tengeneza kitu ambacho unajua leo au kesho unaweza kuondoka katika ardhi hii, tayari kile kitakuwa ni silaha kubwa ambacho kitakusaidia mbele ya Mola wako.
Habari yako mrembo?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufundisha njia nyingi sana ya kutengeneza athari. Hivyo hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, amali zake zote zimekatika. Fahamu pindi ambapo utakapokufa, kazi zako zote ambazo ulikuwa ukizifanya zitakuwa zimekatika. Kama wewe ulikuwa ni mwendeshaji wa bodaboda, kazi yako itakuwa imekatika. Kama wewe ulikuwa ni cameraman, kazi yako itakuwa imekatika. Kama wewe ulikuwa ni shekhe, kazi yako itakuwa imekatika. Illa min thalatha, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni mambo matatu ndio yatabaki. Na yale mambo matatu, jambo la kwanza akasema as-sadaqatu jariya. Sadaqatu jariya ni sadaka ambayo yenye kuwa na ambayo inaendelea kwa urefu zaidi. Ni sadaka gani hiyo sadaqatu jariya? Ni mfano mtu Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia akakupa istitaa ya fedha, unaweza ukatengeneza maeneo watu wanakosa maji ya kunywa, unaweza ukachimba kisima, unaweza ukachukua tabati ukatoa msikitini, unaweza ukachukua hata mfuko wa cement ukatoa msikitini. Ndugu yangu, fahamu hiyo ni sadaka tujari ambayo umejipandia mbele ya Mola wako. Usione mashehe wanasimama katika misikitini wanaomba sadaka ukawa umedharau, ukawa umesema ni wezi. Hapana, hiyo ni kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili ya nafsi yao.
Habari yako mrembo?
Na jambo la pili akasema wathani ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema au ilmu yuntafa bihi, au mtu mwenye kuwa kuacha elimu yenye kuwa na manufaa. Elimu yenye kuwa na manufaa ni elimu gani? Ni wewe ulienda kwa shekhe, ulienda kwa mtu fulani ukasoma alif B T C, na wewe pia ukaenda ukaweka watu chini na ukawafundisha ilmu. Na elimu sio ya elimu ya dini tu, mali hata elimu ya dunia pia ni sadaka tujaria mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulichukua vijana walikuwa hawana kazi mitaani, ukaenda ukawafundisha kazi, ukawafundisha ufundi, ukawafundisha kupiga deki, yani vitu mbalimbali mbalimbali ukawafundisha, lakini likawa linawasaidia baada ya wewe kuondoka. Fahamu hiyo ni sadaka tujaria. Na jambo la tatu Mtume swalla salama akasema au waladu salih, au kumwacha mtoto mwema. Mtoto mwema tunawapata vipi? Ni pindi ambapo Mwenyezi Mungu kakujalia akakupa istitaa, unapata mtoto, umwelekeze katika dini, amjue Mola wake, umfundishe mtoto amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watoto wa sasa ambao tunao katika mazingira ambao tunawalea, wanajua kuimba ni nyimbo za wasanii, nyimbo za taarabu, nyimbo za singeli, mpaka na historia ya wacheza mpira na amana ambazo wanazopokea katika kazi zao, vijana wetu wanafahamu. Lakini mtoto unaweza kumuuliza jina hata la mamake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halifahamu. Kwa hiyo hii itakuwa ni msiba mkubwa sana. Ni vizuri sana uandae katika vitu vitatu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaviandaa, itakuwa ni heri sana na itakusaidia pindi ambapo tuondoka hera.
Habari yako mrembo?
Jitu usiwe mjinga mjinga, usikubali kufa kibwege. Ni kama kauli ambayo wanazungumza mashehe. Ndugu yangu, inatakiwa ufahamu hawa wote walikuwa na hizo nguvu ambazo nazo. Wewe piga gym, jaza mwili wako, piga tattoo, fahamu kuwa ipo siku utakuwa hapa. Akamata dinu tudani, kama unavyofanya fahamu na utafanyiwa hivyo hivyo. Ndugu yangu, rejea kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi yote. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha na rejea kwa Mwenyezi Mungu. Fanya ibada ndugu yangu. Kwenye mipira tunakaa tunachukua dakika 90, dakika 120 mpaka na dakika za nyongezi tunafuatilia mpira, lakini kwa Mwenyezi Mungu hayya ala sala, hayya ala sala, upo kwenye kamari, hayya ala sala, hayya ala sala, upo kwenye michezo ambayo sio faa. Ndugu yangu, kweli kama unaamini ipo siku utakuwa chini ya hii ardhi, basi nakuomba.
Kuanzia leo utakapopata mawaidha hii usinichukie mimi, sikiliza hayo mawaidha kwa makini na uifanyie kazi kwa kuokoa nafsi yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.